Shida. Okay, hiyo nini? Okay.
Unajua kuna watu wanainuaga simu nzuri nzuri.
Tafanya tunasubiri.
Ili waandishi wakiwa tayari tuanze. Mko tayari wote?
Mko tayari?
Baba Askofu uko tayari?
Tayari.
Haya. Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwa Baba Askofu. Emmaus Mwamakula ana ujumbe ambao anahitaji kuwafikishia Watanzania. Kwa hivyo tunaomba tumsikilize. Karibu Baba Askofu.
Pia vile vile kutakuwa kuna utaratibu baada ya Baba Askofu kuzungumza, tutaruhusu maswali. Baada ya maswali tutakuwa tunachukua utaratibu wa maswali matatu anajibu. Baada ya hapo tutaendelea kama kutakuwa kuna majibu mengi, maswali mengine. Karibuni sana.
Asante. Karibuni ndugu waandishi wa habari katika makazi ya askofu. Tunashukuru kwa kuitikia wito wenu. Awali ya yote nipende kuwashukuru viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wamefika na pengine wengine watakuwa huko baadaye, nitapata muda wa kuwatambulisha mwenyewe, nitaambiwa walioko huko. Lakini kipekee ninashukuru kwa ujumbe wa Sheikh Ponda Issa Ponda. Tulitakiwa tuwe naye hapa, lakini amemtuma katibu wake, ameniletea barua. Kwa hiyo na amesema tu na kutakia amani ya Mwenyezi Mungu, kujitokeza katika kushughulika swala la katiba mpya ya Tanzania, ukakamatwa na vyombo vya dola Jumatatu tarehe 15 mwezi wa pili 2021, umeachiwa jana tarehe Jumanne tarehe 16 mwezi wa pili. Nakupa hongera kwa gurudumu hili kubwa la kuamsha hisia za Watanzania katika hitajio kubwa la taifa. Nakupa hongera pia kwa ujasiri na uvumilivu. Tuko pamoja. Sheikh Ponda Issa Ponda, tarehe 17 mwezi wa pili 2021. Kwa hiyo ni ujumbe ambao amenitumia hapa. Lakini pamoja na Sheikh Ponda Issa Ponda, ninaye baba askofu Andrew Ezekiel Chirua. Huyu ametoka Arusha, kwa hiyo amekuja pia kwa ajili ya kuongeza juhudi za jambo letu. Lakini pia nashukuru baadhi ya viongozi wa taasisi walioko hapa, naye katibu mkuu wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Ado Shaibu. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa katibu mkuu, na ikionyesha pia kwamba vyama vya siasa nao ni wadau wa jambo hili. Kwa hiyo kama kuna taasisi zingine ambazo zimefika za haki za binadamu pia nitaweza kuzitambulisha. Basi baada ya hapo nitaomba tuendelee. Nitakuwa na vipengele sita katika mazungumzo yangu. Kwanza nitaongelea mazingira yaliyopelekea Kuitishwa kwa matembezi ya hiari, halafu la pili kukamatwa na kushikiliwa kwangu na jeshi la polisi, halafu la tatu kuhojiwa kwangu na jeshi la polisi, la nne hali ya mahabusu kwa ujumla nilivyokwenda, alafu la tano kuachiliwa kwangu na jeshi la polisi, alafu la sita nitaeleza kwa ufupi sana mwelekeo wangu baada ya hapo. Ndugu wanahabari, nimewaiteni hapa katika makazi yangu kwa lengo la kutaka kuzungumza nanyi ili kuwajulisha ninyi, umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla juu ya yale yaliyojitokeza kwangu katika kipindi cha siku mbili zilizopita. Mwishoni mwa mwaka jana niliutangazia umma wa Watanzania na dunia kuhusu kusudio langu la kuongoza matembezi ya hiari katika nchi nzima yenye lengo la kuhamasisha umma wa Tanzania kuhusu umuhimu wa uhitaji na uhitaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Katiba Mpya. Azma yangu mimi kuongoza matembezi hayo ilichangiwa au ilisukumwa na sababu kadhaa zikiwemo zifuatazo. Mosi, katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu wa mwaka jana 2020, nikiwa kama askofu mshauri wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, nilipata fursa ya kuzunguka nchi nzima, yaani Tanzania bara na visiwani, ambapo pamoja na mambo mengine nilijionea na kushuhudia jinsi ambavyo mchakato mzima wa uchaguzi ulivyoweza kuathiriwa na vitendo vya ukiukaji wa haki na upendeleo wa wazi vilivyokuwa vikifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ikumbuke pia niliambatana pia na aliyekuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia ACT Wazalendo, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa namna hiyo pia nilikuwa karibu naye na tukishauri naye mambo kadha wa kadha. Lakini baada ya hapo mambo yaliendelea. Baadhi ya vitendo hivyo vya upendeleo na ukiukwaji wa haki ni pamoja na kuwaengua kwa kiasi kikubwa wagombea wa vyama vya upinzani katika nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge, huku kukiwa hakuna hata mgombea wa CCM aliyekuwa ameenguliwa. Pia katika mchakato wote wa kampeni nilishuhudia na kuelezwa jinsi ambavyo wagombea wengi wa upinzani wakipata shida kufanya kampeni katika maeneo mengi na kuna wakati walizuiliwa kabisa kufanya kampeni katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, mgombea wa urais kupitia Chadema alizuiliwa kwenda kufanya kampeni katika mkoa wa Mtwara karibu kabisa na tarehe ya uchaguzi. Pili, katika kuelekea kipindi cha kupiga kura na wakati wa kupiga na kuhesabu kura, mambo kadhaa ya ukiukwaji wa haki na upendeleo yalijitokeza, ikiwemo kuenguliwa kwa mawakala wa vyama vya upinzani kabla na wakati wa kupiga kura katika maeneo mengi. Mambo hayo kwa kiasi kikubwa yaliathiri sana mchakato mzima wa uchaguzi na kupelekea uchaguzi kutokuwa huru na haki. Kwa kuwa uchaguzi mkuu husimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, ambapo kwa pamoja mienendo ya tume zote mbili ilionyesha kuwa zilikosa uhuru, ndiyo sababu ya msingi iliyopelekewa kuwepo kwa uhitaji wa tume ya uchaguzi ili kuondoa malalamiko na kutenda haki katika uchaguzi zijazo. Pamoja na hayo, katiba ya Tanzania haitoi nafasi ya matokeo ya urais yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhojiwa mahakamani. Pamoja na mapungufu mengine yaliyomo katika katiba, mambo hayo yote ndiyo yaliyopelekea uhitaji wa katiba mpya. Sasa katika mazingira haya, sasa tunajua kutatokea pia na chaguzi ndogo ndogo, yani by elections katika maeneo ya ubunge na udiwani, kwa sababu kuna watu wanakufa na mambo mengine, kwa lazima by elections zifanyike. Sasa kwa mazingira ya NEC hii na ZEC ni vigumu sana kuweza kufanya uchaguzi katika mazingira ambayo jamii kubwa ya Watanzania wanaiona kwamba haiko huru. Lakini kwa muono wangu na kwa mtizamo wangu na kwa mawazo yangu kama askofu, ninashauri kwamba sasa hivi kusiwepo na By election, chaguzi ndogo ndogo katika nafasi za udiwani na ubunge, mpaka tuhakikishe kwamba tumetengeneza swala zima la tume huru ya uchaguzi. Katika mazingira ya sasa ambapo vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya siasa nje ya vipindi vya uchaguzi, na katika kipindi ambacho bunge limekuwa ni la chama kimoja, taifa limekosa sauti mbadala, na hivyo mahitaji ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kukosa kabisa mahali pa kuzungumziwa. Ni kwa sababu hiyo mimi kama askofu nilisukumwa kutoka moyoni mwangu pasipo kushawishiwa, kutumwa, kushauriwa au kushinikizwa na mtu yeyote au taasisi yoyote nchini na nje ya Tanzania kuandaa na kuendesha kampeni ya kuhamasisha umma wa Tanzania kuhusu umuhimu na uhitaji wa katiba mpya kupitia matembezi ya hiari. Uamuzi huo ni sehemu ya wajibu wa askofu kwa mujibu wa maandiko matakatifu na historia ya kanisa. Askofu kama kiongozi wa kiroho ametakiwa kuwa jicho, mlinzi na sauti au dhamiri ya Mungu katika jamii, akionya, akishauri, akikemea, akifundisha na kuchukua hatua za kuihami jamii kutokana na hatari. Haya mambo yamefafanuliwa vizuri zaidi katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Pia askofu kama kiongozi wa kiroho anatakiwa kusimama katika zamu yake kwa nafasi yake kutetea na kusimamia kile anachoamini kuwa ndiyo dhamiri ya Mungu katika jamii. Na hii imeelezwa vizuri zaidi katika Biblia Takatifu, kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Aidha, historia ya kanisa imejaa mifano jinsi ambavyo maaskofu walivyoweza kujitokeza na kuwa sauti ya watu katika zama na nyakati zao. Baadhi ya maaskofu wao ni pamoja na Mtakatifu Agostino wa Hippo aliyoishi miaka 400 ya mwanzo, zaidi ya karibia miaka 400 ya mwanzo wa kanisa, yani karibia miaka 400 AD. Askofu mwingine ni Askofu Mkuu Desmond Tutu wa Afrika Kusini, ambaye katika kipindi chote wakati wapigania uhuru na haki ya Afrika Kusini wamezuiliwa kufanya siasa, wametolewa nje ya nchi na wengine wamewekwa kizuizini. Desmond Tutu kama askofu alichukua wajibu wa kuwa sauti kwa ajili ya wanaotetea haki nchini Afrika Kusini. Kadhalika alikuwepo Askofu Mkuu Janani Luwum wa Uganda, kanisa la Anglikana la Uganda. Desmond Tutu alikuwa Anglikana Uganda. Janani Luwum pia alikuwa kanisa la Anglikana Uganda, ambaye wakati wa utawala wa Idi Amin, wakati watu wote wamenyamaza kimya, Askofu Janani Luwum alisimama na kuweza kuonya na hata kukemea hadharani, ingawa jambo hili lilipelekea kuuawa kwake. Lakini baada tu ya kuuawa kwake, waliomuua miaka baada ya mwaka mmoja tu wakawa wameondolewa madarakani. Pia alikuwepo Askofu Mkuu Oscar Romero wa kanisa Katoliki wa El Salvador, ambaye pia na yeye alisimama kutetea wanyonge na kuwa sauti mbadala katika nchi ya El Salvador, katika mji mkuu wa San Salvador. Na yeye katika kutetea haki alipigwa risasi akiwa anahutubia ndani ya ibada ya kanisa lake. Kadhalika kulikuwepo na Henry Okuru, askofu wa kanisa Anglikana Kenya, ambaye wakati wa utawala wa Daniel Arap Moi aliweza pia kuwa sauti ambayo iliweza kuwa mfano kabisa, na maonyo yake na mchango wake ulisaidia sana Kenya kuingia katika demokrasia iliyokomaa. Mifano hiyo ni nje ya utendaji wa pamoja wa maaskofu uliowahi kutokea kuletea mabadiliko makubwa ya kijamii katika nchi ambazo ziliminywa, kama vile maaskofu wa Malawi katika miaka ya 90 wakati wa Kamuzu Banda walipotoa kwa pamoja barua ya kichungaji, yani pastoral letter, ambayo ilipelekea kuifanya Malawi iingie katika demokrasia iliyokomaa mpaka sasa. Kadhalika kulikuwepo na maaskofu hivi karibuni wa kanisa Katoliki nchini DRC Congo wakati wa Rais Joseph Kabila, ambapo walichangia mchango mkubwa sana kuifanya nchi ya Congo iweze kutawalika. Kukamatwa kwangu na kuwekwa kizuizini na jeshi la polisi.
Mapema katika mwezi wa Februari nilitangaza kuwa nitazindua matembezi ya hiari katika jiji la Dar es Salaam tarehe 16 Februari 2021. Maelekezo yangu yalikuwa bayana kuhusiana na kutokuathiri shughuli za kiuchumi, kwani nilielekeza wazi kuwa watu watatembea katika makundi ya watu 10 hadi 20 na kwamba kutakuwa na umbali usiopungua mita 100 kati ya kundi na kundi, na kwamba matembezi hayo hayakuelekezwa katika ofisi yoyote ya umma. Pili, nilielekeza kuwa matembezi hayo yangelichukua tahadhari zote dhidi ya COVID-19 021. Nyumba yangu na makazi yangu haya vilianza kuzingirwa na kufanyiwa rada, yani it was under surveillance, mapema tangu asubuhi ya tarehe 15 Februari 2021, siku moja kabla ya matembezi. Majirani waliarifu juu ya mienendo na matendo ya watu ambao walikuwa wakipita kutaka kujua makazi yangu yalipo na kama mimi mwenyewe nilikuwepo mahali hapo. Siku hiyo nikiwa katika makazi yangu majira ya mchana, nyumba yangu ilizingirwa ghafla na kundi la watu ambao hawakuwa wamevalia mavazi rasmi, yani uniform. Nilipofungua mlango, walijitambulisha kuwa wao ni sehemu ya jeshi, hawakutaja jeshi gani, na kwamba walikuja au walitumwa kunichukua kwa lengo la kunipeleka kwa kamanda wa kipolisi wa mkoa wa Dar es Salaam Kinondoni, Oyster Bay, jijini Dar es Salaam. Nilipokagua vitambulisho vyao, wawili kati yao nilijiridhisha kuwa walikuwa ni jeshi la polisi. Ndipo nikaondoka kuongozana nao kwenda kituo cha polisi cha Oyster Bay nikiwa naendesha gari langu, ambapo watatu kati yao waliabiri gari langu na idadi nyingine ilipanda usafiri waliokuwa wamekuja nao. Tulipofika katika ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, sikupelekwa katika ofisi yoyote zaidi ya kukaa katika korido au baraza kwa muda wa zaidi ya saa moja. Ndipo nikakabidhiwa kwa maofisa wengine ambao walinielekeza kuwa wananipeleka moja kwa moja katika kituo cha kati, yani Central Police. Nilipelekwa moja kwa moja kwa Kamishna Lazaro Mambosasa, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo tulimkuta akiwa na maofisa wengine kadhaa. Kamanda Mambosasa, pasipo kutaka kuniuliza na kutaka kujua azma yangu, alianza kunishutumu, kunishambulia na kunituhumu kuwa ninaanzisha vurugu na kuchochea uvunjifu wa amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Alieleza kuwa amani na utulivu vilivyokuwepo vimetokana na wao, yani jeshi la polisi, kuwadhibiti watu. Hakuwataja watu hao. Aliendelea kunishutumu kuwa ninatumiwa na watu au makundi mengine. Baada ya kunipa lecture ndefu, alihitimisha kwa kusema wao kama serikali wasingekubali, na alisema kuwa kwa niaba ya serikali na Inspekta Jenerali wa polisi alitamka kuwa ni marufuku kufanya maandamano katika mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, alinikabidhi kwa maofisa wengine wa polisi kwa mahojiano zaidi, huku akitoa maelekezo kuhusiana na adhima yangu, na akatamka moja kwa moja kuwa anakwenda kuongea na vyombo vya habari kuhusu kupigwa marufuku kwa maandamano hayo. Mahojiano yangu na maofisa wa polisi pale Central yalidumu kwa muda wa masaa kadhaa. Nilihojiwa nikiwa peke yangu pasipokuwepo mwanasheria wangu. Kwa ujumla, waliokuwa wananihoji walijikita zaidi kutaka kujua mambo makuu matatu ambayo ni waliokuwa nyuma ya mpango wangu, ninakotoa fedha za kuendesha mpango wangu na naoshirikiana nao katika mpango wangu. Baada ya mahojiano yaliyodumu hadi usiku, nikapelekwa mahabusu ambayo iko chini, yani underground. Askari wa ngazi ya chini walionyesha wema na heshima kubwa sana kwangu. Tulipoingia mahabusu, askari alijitahidi sana kutafuta chumba chenye watu wachache ili niingie mle. Hali ya mahabusu. Mahabusu ya Central Police imeandaliwa chumba kimoja kuwekwa watu wawili, lakini inahifadhi hata watu zaidi ya 8. Kulikuwa na watu wapatao 100 katika mahabusu. Kulikuwa na watu wanaokadiriwa kuwa 100 katika mahabusu wakati ninaingia, wakiwemo wanawake ambao walikuwa wametengwa katika vyumba vyao, lakini choo au maliwato ilikuwa ni moja ambayo imekuwa ikitumika kwa zamu. Kumetengwa chumba maalum kwa ajili ya msikiti au sala kwa ajili ya Waislamu.
Baadhi ya mahabusu walikuwa wamekaa mle zaidi ya mwezi mmoja hadi miwili pasipo kupelekwa mahakamani. Mahabusu wengine walikuwa wamewekwa mle pasipo hata kujua tuhuma zao na pasipo hata kuhojiwa. Hakuna kitanda wala godoro wala mkeka, ni kulala kwenye cement. Wingi wa mahabusu ambao ni wafanya biashara katika mahabusu ya Central ulishangaza sana. Wafanyabiashara wale walieleza kuhusu shida na kero zao, ikiwemo kusumbuliwa biashara zao, kufilisiwa, ikionekana akaunti zao zimeingiza pesa nyingi, wanaanza kuandamwa, lakini lengo kuu ikiwa ni kuzitaka pesa zao. Wafanyabiashara pamoja na kuandamwa huko, wameamua kukaa kimya kuliko kuongea kwa kuhofia biashara zao kupata matatizo makubwa zaidi. Wanaona ni heri pesa zao kuchukuliwa kuliko biashara zao kuminywa. Hata hivyo walieleza kwamba wengi wa wafanya biashara wameamua kufunga biashara zao kutokana na kufilisika kabisa au biashara zao kutokuwa na faida kwa sababu ya mitaji yao kufyonzwa au kuchukuliwa mara kwa mara. Idadi ya madaktari ndani ya mahabusu pia ilinishangaza. Kuna daktari mmoja ambaye ameajiriwa na TAMISEMI aliyekuwa amekaa mle kwa wiki kadhaa pasipo kupelekwa mahakamani. Madaktari wengine sikufanikiwa kujua vituo vyao vya kazi, lakini pia kulikuwepo na mfamasia. Wapo wakandarasi wa miradi mbalimbali ya serikali katika mahabusu. Kilichonisikitisha zaidi ni mmoja wa mahabusu ambaye ametoka Rwanda, ambaye amekaa mahabusu zaidi ya miezi 4 akisubiri kurejeshwa kwao. Alipokuwa tayari kujilipia nauli, aliambiwa kuwa labda amlipie na askari atakayempeleka. Katika vyumba vya wanawake walikuwa waoga kuongea, lakini walisisitiza kuwa kama wana makosa basi wapelekwe mahakamani haraka kuliko kuwekwa mle kwa muda mrefu. Mwanamke mmoja akiongea kwa niaba alisema kuwa watu wamebambikiziwa tuhuma za madawa ya kulevya. Asubuhi ya tarehe 16 niliongoza ibada iliyohudhuriwa na mahabusu wa dini zote. Jana tarehe 16 Februari nililetwa katika makazi yangu hapa kuja kupekuliwa. Nyumba yangu na vyumba vyote vilipekuliwa na maofisa wa polisi watatu, huku mjumbe wa eneo hili akishuhudia pamoja na mimi. Baada ya upekuzi, maafisa wale waliandika taarifa kuwa hawakuwa wamepata kitu chochote. Tulirejea Central Police ili kukamilisha masuala ya dhamana. Baada ya upekuzi, nilianza kuona nyuso za maofisa wakionyesha urafiki na kauli za shutuma zikiwa zimepungua. Hata hivyo, walibaki na simu yangu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nashukuru kwamba kuna taasisi moja ya kutetea haki za wanadamu imejitolea na wamejitolea wanasheria, kwa hiyo na wameahidi kwamba wao watashughulikia swala langu kama wanasheria kikamilifu pale inapobidi. Hivyo mwanasheria aliyewakilisha alifika pale Central Police asubuhi ya jana, lakini tulipishana naye kwa sababu alipofika tu muda mfupi akaambiwa kwamba nimekuja huku nyumbani kwa ajili ya upekuzi. Baada ya kudhaminiwa, niliruhusiwa jana jioni majira saa 11 saa 12, niliambiwa nikajihudhurishe tena Central Police siku ya Ijumaa tarehe 19 saa 4 asubuhi. Mwelekeo wangu, azima yangu ya kuendelea na kampeni za kuhamasisha umma wa Tanzania kuhusu umuhimu na uhitaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na katiba mpya iko pale pale. Pamoja na kwamba sikufanikiwa kuzindua matembezi ya hiari kwa kuwa nilikuwa nashikiliwa na jeshi la polisi, lakini kitendo hicho kimesaidia pia uzinduzi wa kampeni yenyewe. Baada ya hapo, nitatafakari kwa kina ni namna gani niendelee na hii kampeni kuanzia hapa. Baada ya tafakuri na kuweka mkakati mpya ulioboreshwa zaidi, nitawatangazia Watanzania na ulimwengu kwa ujumla kuhusu mkakati ulioboreshwa na tarehe ya kuendelea. Azima yangu ya kufika kila kona ya Tanzania iko pale pale. Vitisho na mashinikizo ya serikali kupitia jeshi la polisi dhidi yangu Haviwezi kuzimisha na kunyamazisha adhima hii tukufu. Nawashukuru sana kwa kuja na kunisikiliza. Sasa ninakaribisha maswali.
Karibu sasa mwenye swali la kwanza kwa Baba Askofu. Mwenye swali. Kuna mkono mmoja. Karibu.
Asante.
Unakotoka.
Kwa majina anaitwa Isaya Andrea kutoka Memorata Online TV. Swali langu, Memorata Online TV.
Kutoka
Swali langu, Baba Askofu, umezungumza wazi jinsi ulivyotoka kwenye mchakato mzima mpaka kupelekwa Central Polisi, lakini umezungumzia zaidi mkakati wako sasa kwamba uko pale pale na jeshi la polisi ndiyo ambalo linaimarisha ulinzi popote pale unapozunguka. Sasa nini uhakika wa usalama wako pindi utakapoanzisha mkakati mpya, ili mradi kunaonekana kuna mvutano baina ya wewe na jeshi la polisi, na pasipo kujua kwamba nani atakuwa anakusimamia katika ulinzi? Na matembezi haya tunatarajia kwamba yatakuwa yanahusika mtaani ambapo kuna watu wenye itikadi tofauti. Nitaka kufahamu hilo.
Asante. Unajibu au tuchukue lingine Baba Askofu? Tuchukue matatu. Karibu.
Asante, naitwa Gilbert, natoka Giliboni Online TV. Mimi swali langu ni dogo tu, nitamani Mheshimiwa Askofu utuambie kama katika kuratibu matembezi hayo ya hiari kuna namna ambavyo unashirikiana na vyama vya siasa ama la, na kama vipo ututajie. Sawa.
Asante. Niliona mkono mwingine pale. Karibu.
Okay, mimi kabla sijaanza kuuliza la kwangu niongezee na la mwenzangu aliyouliza na sababu, baada ya kutaja vyama kama kuna vyama vya siasa ambavyo mnashirikiana nao, pengine utueleze na sababu ambazo zimekupelekea mpaka ufanye hivyo. Alafu mimi kwa upande wangu sijafahamu zaidi huko nyuma, lakini wa maandamano, kwa sababu tumeona wewe unasema ni maandamano ya amani, lakini jeshi
muda wangu ukifika wa kuondoka katika maisha haya, hata niweke mikakati namna gani, hata nilindwe na vyombo gani vya usalama, wakati wangu ukifika utaondoka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, Watanzania ndio itakuwa ulinzi na nguzo yangu. Nimegundua Watanzania wananipenda na nimeona jinsi ambavyo walivyoitikia katika suala kama hili. Kuhusu mvutano na jeshi la polisi, sina mvutano na jeshi la polisi, sijawahi kuwa na mvutano na jeshi la polisi, lakini ni tafsiri ya jeshi la polisi kwa kile kitu, ni hofu walioijenga jeshi la polisi kwa sababu yao. Lakini naamini kwa sababu mimi natoa sana mafafanuzi kwa kile ninachokifanya, yale mafafanuzi yangu yatakayofuata pia yataeleza adhima yangu ya kuendesha kampeni ya amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hiyo, kwa sababu jeshi la polisi ni sehemu ya raia wa Tanzania, na wao pia wataelewa. Kwa hiyo adhima yangu iko pale pale, lakini nitatoa elimu zaidi kwa Watanzania. Watanzania wakielewa kwamba ninataka kufanya kampeni zenye lengo jema za amani na utulivu, alafu jeshi la polisi likaanza kufanya mambo mengine, basi Watanzania watahukumu, watatoa hukumu kati yangu na jeshi la polisi. Swali la pili la kushirikiana na vyama vya siasa, katika kueleza hapa nimeeleza wazi kabisa, ufafanuzi wangu umejitosheleza kwamba nilisikiwa msukumo mimi kama askofu, na nimeeleza mazingira ya askofu na wajibu wa askofu, na nimetoa historia ya kanisa. Kwa katika jambo hili sijashirikiana na chama chochote cha siasa na wala taasisi yoyote iwe nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo mpaka sasa mimi ndiyo ninaye ratibu mpango huu, lakini nilitoa mwaliko kwa Watanzania wote na kwa taasisi zote zile na vyama vyote vya kisiasa tushirikiane. Na ushirikiano huo haukutoa mwaliko kwamba tupange mikakati ya pamoja, hapana. Ulikuwa wazi kupitia ukurasa wangu wa kijamii kwamba vyama vya siasa na taasisi mbalimbali wakae wao waone namna gani watakavyoshiriki.
Ndicho nilichoweza kufanya. Kwa hiyo hilo tu linaonyesha kwamba kama Watanzania wengine vyama vya siasa vina wajibu wa namna hiyo. Sasa wao wanavyoona inavyofaa, kila chama na kila taasisi kitawaelekeza wafuasi wake na watu wao ni namna gani washiriki kampeni hizi. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii niliona Watanzania wengi wakiitikia. Nakumbuka Kafu walikuwa wakisherehekea miaka kadhaa, walitangaza kwamba watafanya mkutano kule Mwembe Yanga. Bahati mbaya siku nilipanga nihudhurie, lakini nisafiri, nilikuwa safari ya Tanga ya kihuduma Tanga. Kwa hiyo walieleza kwamba adhima yao ya kuongelea mambo ya katiba na tume huru. Hiyo ni jambo ambalo linaleta hamasa. Lakini niliona pia mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa Mbatia niliona kauli zake kupitia mitandao ya kijamii akieleza wazi wazi umuhimu wa tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, iko kwenye public domain. Lakini pia nimeona baadhi ya taasisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitamka kwamba tutaunga mkono matembezi ya hiari. Hiyo kauli ilitolewa na katibu wa Bavicha wa Chadema. Lakini pia nimeona na watu wengine, nimemuona Mheshimiwa jaji mstaafu na aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Tendwa akiongea naye kuhusu tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hiyo kauli yake imezunguka katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeona pia vyama mbalimbali au taasisi mbalimbali vya kuratibu na kuhamasisha katiba mpya kwenye mitandao ya kijamii ikiibuka katika kipindi hiki. Hii yote mimi nauona na ushirikiano wa hali ya juu sana, wedha uko wa moja kwa moja au sio wa moja kwa moja. Kuhusu swala la mimi nimeipokeaje hali hii ya kuwekwa ndani, mimi haijanistua kwa sababu katika hali ya kawaida mimi naona ilikuwa ni wajibu wao polisi, jeshi la polisi wametimiza wajibu wao. Sasa katika kutimiza wajibu wao wamefanyaje? Ni swala lingine, lakini mimi naona walikuwa wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo kwangu mimi halikunistua, lakini pia nilitegemea kwamba kama tunadai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, kama mamlaka hazipendi kusikia jambo hili, lazima zitaonyesha hisia zao za kutaka kusikia jambo hili, na mamlaka hiyo itaonyesha hisia zao kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo hiyo nilitegemea. Kwa hiyo wana haki. Tukumbuke kwamba serikali au mamlaka ni sehemu ya Watanzania, na wao hayo ndiyo maoni yao. Kwa kama serikali kupitia jeshi la polisi wanaonyesha maoni yao, ni uhuru wao wa kujieleza na wao kama taasisi. Na mimi kama askofu na Watanzania wengine ndio huo huo uhuru tunaopigania. Kwa reaction yao mimi haijanishangaza, na mimi naona ni haki yao kufanya reaction kama hiyo. Sasa kitendo kama hiki kinaashiria nini? Kinaashiria kubwa sana kwamba tuna mwendo mrefu wa kwenda, kwamba inaonekana mamlaka haitaki kusikia habari ya tume huru ya uchaguzi. Inaonekana mamlaka haitaki katiba mpya. Lakini sasa swali linalowekewa Tanzania, anayeamua katiba mpya ni nani? Ni serikali au ni Watanzania? Sasa hili swali nalirudisha kwenu waandishi wa habari, muwaulize Watanzania, katika nchi yeyote ya kidemokrasia na uhuru ulio kamili, ni nani mwenye mamlaka ya kuandika katiba huru, katiba ya nchi? Ni kikundi cha watu wanaotawala ambacho kikipewa nafasi hiyo ni serikali, maana yake chama kikipewa ridhaa hiyo, maana vinagombea vyama vingi, chama kimoja kikapewa ridhaa hiyo ndio chenye mamlaka ya kuamua mustakabali wa Watanzania, au ni Watanzania wote kwa ujumla? Sasa hili swali na mimi naliacha kwenu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, na watapima na watatoa Mchanganuo wao na hisia zao baada ya kupima. Nakaribisha swali mengine.
Asante. Maswali mengine matatu kama yapo. Asante. Meda, nimekuona na karibu.
Okay, mimi naitwa Suleiman Msuya. Nashukuru leo askofu kukutana physically.
Chombo gani?
Niko Dampya TV.
Okay.
Nilikuwa nataka kufahamu, huoni kuratibu haya maandamano kama wewe ndio maana yakakwama baada ya wewe kukamatwa? Sababu ungekuwa unaratibu na wenzako labda hata kwa njia ya siri, wakati huko kule ndani wao wangeendelea na maandamano. Je, huoni hili limekwamisha maandamano yako? Swali la pili, ipo dhana na watu wanatofautiana kwamba Watanzania sasa hivi wanaridhika na kinachofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli, kwamba maendeleo yanaonekana kwa wanavyosema huko mitandaoni na hata ulivyokamatwa, hata ukiangalia sasa hivi ambapo tunaangalia live unavyoongea hapa, kuna hizo quotation kwamba mbona tuna mambo yanafanyika, katiba mpya ni nini? Je, wewe pamoja na kupigania katiba mpya, kuna ambayo unaamini njia anayopita Rais Magufuli yanakuwa na maendeleo kwa nchi, hivyo haina haja wakati mwingine vitu vingine kuibuka? Lakini swali la mwisho nilikuwa nataka kufahamu, hii ni kampeni ya Mwamakula as individual au hata kanisa lako linahusika kwa maana fulani kwamba waumini wako, kwa sababu wakati mwingine wanasema wanapoenda kwenye mapambano wafuasi, kuna baadhi ambao wanawatambua direct. Je, wafuasi wako wako nyuma yako katika hili au ni mapambano ya wewe binafsi na wafuasi wako wanakuwa kwenye kanisa tu?
Nijibu kwanza. Nijibu kwanza.
Okay, karibu.
Ningependa samani nijibu kwanza haya, ingawa ameuliza mmoja lakini maswali matatu na ni muhimu sana. Swali la kwanza, ndugu Msuya, kutaka kujua aoni kwamba mimi kuratibu peke yangu ndo kumesababisha kukwama. Ningelikuwa na watu wengine huenda wakati mimi nimekamatwa ingeendelea. Mimi niseme jambo la kwanza kabisa kwamba hayajakwama. Kamanda Mambosasa kunishikilia na kuniweka ndani mimi kwa kipindi chote hicho amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kutangaza hii adhima. Hapo mwanzo kuna watu walikuwa hawafuatilii, lakini sasa yeye amesaidia. Sasa hili jambo limejulikana dunia nzima na Watanzania wamepata kwa kiasi kikubwa. Lengo ilikuwa ni kwamba ujumbe ufike. Sasa ujumbe unafikaje? Ni kwa namna gani? Ndio wengine hatujui. Inawezekana mimi nilipanga kwamba kwa kuzindua pale ndio ujumbe utafika, lakini Mungu kwa njia zake akamtumia mtumishi wake Kamanda Mambosasa anikamate mimi, aniweke ndani, na Watanzania na ulimwengu kwa ujumla ujue. Sasa ulimwengu umetikisika na Watanzania wanafuatilia. Kwa hiyo huu mpango haujakufa, ndio umewaka moto. Kwa hiyo hili la kuratibu peke yangu haina shida. Sasa kwa nini ni sijaratibu na watu wengine? Tayari nimeeleza katika kueleza mazingira yale kwamba sasa hii itajibu pengine na maswali mengine. Okay, nilieleze tu hapa kwamba nilieleza pale mwanzo kwamba mazingira yaliyopo katika nchi hii, vyama vya siasa havifanyi kazi zao, haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara nje ya kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, tungekutana na vyama vya siasa na wadau wengine kwa jambo lingine ndio lingekuwa baya zaidi. Kwa mfano, mimi na watu wangu nimepigiwa simu hapa hata kabla nia mjaja kwamba baba askofu, tumeambiwa huko unafanya kikao kwa defender la polisi limekuja huko, limekuja linakuja huko. Nikaambiwa limeshafika, nimeliona. Yaani defender la polisi liko huko, limefika, majirani wote wameliona. Kaniambia baba askofu na defender hapo. Umeona? Lakini mimi nifikiria tu limekuja kwa sababu ni kituo cha polisi, lakini nimepigwa simu kutoka huko mbali kabisa kwenye wilaya zingine za Dar es Salaam kwamba wameambiwa kwamba nafanya kikao. Kwa hiyo sasa ningekutana na watu wa ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Kafu, sijui Chadema, ingeleta commotion zaidi. Mimi nadhani hii kwa kufanya kama askofu, mimi nadhani inaleta moral authority na iko clear kabisa. La pili, swala wa Tanzania kuridhika Na utendaji wa Rais Magufuli. Shida ya Watanzania wa namna hii, wenye mtizamo wa namna hii, wanafikiria tunapambana na Rais Magufuli. Na tukiongea katiba mpya wanafikiri tunamlenga Rais Magufuli. Ndiyo makosa yao. Rais Magufuli amekuja sasa hivi kipindi chake cha mwisho, ataondoka. Tunaongea kuhusu hatima ya taifa la Tanzania na vizazi vinavyokuja, wao wanamwangalia Rais Magufuli ambaye naye atakuwa ni miongoni mwa rais wastaafu katika nchi hii. Ndio tatizo. Rais Kikwete naye alitenda na watu waliridhika, lakini watu walidai katiba mpya. Kwa hiyo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakuna uhusiano na kuridhika kwa utendaji wa mtu. Rais Nyerere aliyekusema kwamba katiba ya sasa yani inamfaa kabisa mtu kuwa dikteta kwa sababu haina mifumo imara. Sasa sisi kama Rais Magufuli utendaji wake unapendwa na Watanzania walio wengi, ndio wakati mzuri kwa rais anayopendwa tukae sasa tuandae katiba na tume huru ya uchaguzi ili tuzuie watakao kuja wetu wengine vichaa kuharibu mambo. Kwa kama Rais Magufuli anatenda vizuri, basi ni wakati mzuri kufanya wakati wake. Lakini pamoja na hayo, mimi ni askofu na waumini na wachungaji. Yaani uwezi hata ninyi mlio waumini, whether ni imamu wako au padri au shehe au askofu, uwezi ukasema wote anaowasalisha wale wanalizika na jinsi anavyoendesha sala. Sio kweli. Kwa hiyo hatuwezi kusema Tanzania wote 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 wanalizika, hapana. Wako ambao hawaliziki. Kwa wale ambao hawaliziki wanapotoa pia sauti zao, hata kama ni mmoja, wanayo haki. Tunaita haki ya walio wachache, the rights of minority. Pia sasa mimi nimeoa Msukuma mke wangu. Wasukuma zaidi ya watu watano wa Tanzania ni Wasukuma. Sasa wako wengi sana wale Wasukuma. Lakini kuna kabila la Wasandawe wako wachache. Sasa kwa sababu Wasandawe ni wachache, basi Wasukuma watuburuze sote, Wasandawe wasiwepo na right zao mle ndani. Tunasema pole. Tunasema hapana. Tunataka kusikia pia maoni ya watu, kwa sababu wako wanaonunika kwamba katiba hii ni mzizi, ina misingi ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo ilifanyiwa tu viraka. Sasa wako wanaosema kwamba tuifanyie overhaul, imekaa kwa muda mrefu, nyumba misingi yake imeharibika. Sasa kama nyumba ni ya zamani, alijenga babu unayempenda sana, lakini misingi yake imeharibika, inataka kudondoka. Wewe unasema tu kwa sababu hii nyumba ni ya babu ni na nini, basi tuwekee miti tu. Sasa unataka kuua watu wewe. Lakini akaja mtu mwingine anasema kwamba hii nyumba imeoza, tubomoe tujenge mpya, unamuona kwamba ni adui. Sasa akili nani anazo hapa? Kuhusu swali la kampeni ya Mwamakula as individual au kanisa, kuna mwandishi wa habari mmoja aliniulizaga jambo hili, tulikuwa na mahojiano marefu sana, na watu wengi wanapenda kuangalia kanisa na nini. Sasa ngoja niseme jambo moja kwa taarifa yenu. A bishop au askofu wa mnyororo, na ninaposema askofu wa mnyororo mnielewe, ni kwamba toka Petro alivyokuwa amekuwa askofu au mtume na Yohana na wale wengine, akamwekea mikono huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, ule mkono ule mnyororo haujakatika mpaka leo. Kwa hiyo mimi ukinifuata, I will trace my history. Huyu askofu aliniwekea, maaskofu aliniwekea mikono, aliwekewa na nani, aliwekewa na nani mpaka kwa Petro. Kwa hiyo sisi maaskofu wa aina hii ni taasisi. Utatofautisha taasisi na uongozi. Kwa askofu anaweza kawa ni taasisi, lakini pia anaweza kawa anashiriki mambo ya uongozi na kiutawala. Kwa mimi ninachokifanya hapa, ninafanya kama taasisi ya askofu, sio kama taasisi ya kanisa iliyosajiliwa. Kanisa lililosajiliwa au taasisi iliyosajiliwa katika nchi linaweza likakoma kutenda kazi pale kwa mujibu wa sheria za nchi, likapigwa na marufuku. Lakini askofu hawezi kukoma kutenda kazi, atakuwa askofu. Kama kuna Waanglikana hapa, rudini katika historia yenu.
Askofu wa kwanza katika Afrika Mashariki na Kati aliwekwa mikono kule Uingereza, akaja yeye peke yake akafikia kule Malawi kule. Hakuna muumini yeyote, lakini akatumwa askofu. Of course baadaye askofu ile wakahamishia ile ofisi Zanzibar. Kwa hiyo askofu wakazaa waumini na kuweka wachungaji. Kwa askofu Mwamakula hapa akaondoka akaenda China au akaenda Msumbiji, alisema kuna askofu amefika hapa. Hawasemi kuna kanisa la Mwavele limefika, wanasema kuna askofu amefika hapa. Kwa hiyo ninafanya as a bishop kama taasisi ya askofu. Swali lingine.
Karibu kwa swali.
Naitwa Fortune, natokea Mwananchi.
So, karibu.
Katika uchaguzi mkuu uliopita, vipo vyama ambavyo vilijitokeza hadharani na kusema vitambui matokeo ya uchaguzi mkuu. Kulingana na hii kampeni yako, unavishauri nini vyama vya siasa kutokana na chaguzi za marudio zinazokuja mbele?
Sawa. Nyingine?
Swali jingine kama lipo?
Au ngoja nijibu kwanza hii samani kidogo.
Okay, asante.
Samani ili nisipoteze mwelekeo.
Asante.
Sio swala kuvishauri vyama vya siasa, naiona pia ni farasi, yani farasi ni uelewa ambao umekaa katika misingi iliyopotoka. Kwa watu wanafikiria mustakabali wa nchi hii uko mikononi mwa vyama vya siasa, lakini mustakabali wa nchi uko mikononi, ni maamuzi ya wananchi. Kwa hiyo tukiviachia vyama vya siasa, nadhani ndio maana pengine katika rasimu ya katiba iliyopita ile vyama vya siasa vilikuwa na usemi mkubwa sana, ndio maana tukafika mahali wakatuacha pembeni. Yaani kuwe na vyama vya siasa, kusipo vyama vya siasa, katiba inatakiwa iwepo. Sasa mimi nimetoa ushauri kwa Watanzania na nimeuliza ili nimeongea hii kwamba labda ilikuwa hujafika, kwamba kwa mazingira haya ambayo tume huru ya uchaguzi, yani tume ya uchaguzi baadhi wanaiona sio huru na imeleta matatizo kadha wa kadha, kwa mazingira haya nashauri kunapotokea chaguzi ndogo, nashauri tusikimbilie kufanya by election katika chaguzi ambayo sio huru na za haki, kwa sababu kama vyama vingine vimesusia, maana yake watakaochaguliwa pia hawatatokana na ridhaa ya Watanzania wote. Ni vizuri sana kupata legitimacy ya kuongoza na kutawala. Kwa hiyo sio swala la kushauri vyama vya siasa, mimi nashauri Tanzania kwa ujumla na taasisi zote zilizomo ndani ya Tanzania na wananchi wote kwamba katika kipindi hiki sio kipindi mwafaka cha kufanya chaguzi. Tujikite kwanza, turekebishe mfumo wetu wa namna ya kuendesha chaguzi. Karibu swali lingine.
Swali jingine kama lipo? Kwa ukimya huu, Baba Askofu, bila shaka hakuna swali jingine la ziada.
Basi mimi nishukuru nafasi hii, nichukue nafasi kuwashukuru na kuwakaribisha tena, na kwa ushirikiano wetu mkubwa niwatie moyo, fanyeni kazi ya Mungu, maana kazi hii ya kuhabarisha umma ni kazi ya Mungu, na ninyi ni wadau wakubwa. Katika nchi zinazoendelea, waandishi wa habari ndio wanaoweka mustakabali na mwelekeo wa mambo makubwa ya kitaifa. Lakini inaonekana waandishi wa habari wengine wanafikiria kwamba wako kwa ajili ya kusikiliza wanachoongea watawala. Kwa hiyo mtawala akiwa anaongea wanakimbia kweli kweli kwenda kumsikiliza mtawala anaongea nini, alafu aenda kurekodi. Lakini mwandishi wa habari anatakiwa yeye atoe mwelekeo watawala wa dance kwa tune ya wale waandishi wa habari wanavyokuwa. Kwa hiyo inatakiwa mwandishi wa habari ukienda kumsikiliza mtawala, muhoji maswali magumu mpaka atoke jasho, sio yeye akuhoji maswali. Kwa hiyo mna nafasi kubwa sana. Ndiyo kama watu hawajaelewa hiyo wataelewa taratibu taratibu, lakini lazima tufike hatua hiyo. Ninawatakia siku njema na washukuru sana. Karibuni sana sana sana. Asanteni. Na waambie kwa sababu za Mungu. Waambie kwa sababu za Mungu hapa.
Bye. Okay. Kuna maji ya kunywa hapa, wale ambao hawanywi soda wanahitaji maji, maji yapo tu. Hata kama unahitaji umekunywa soda unahitaji maji, maji yapo ya kunywa.